Okay, moja ya darasa ambalo linafanya poa kabisa, huwezi kulisahau darasa la usindikaji. Moja ya mtu ambaye kwenye darasa la usindikaji humu wapo akina Junas, wapo akina Mwanagonza, wapo akina Biasia kutoka Kinondoni. Mwanagonza aliuliza kimya sana Asia. Asia mwenyewe baada ya muda fulani akarudi, hapana, nipo busy tu. Akatuma mrejesho wake huu hapa wa pilipili kama unavyoiona. Umeona, akatuma video hii hapa ya pilipili yake. Twende tumsikilize maneno yake amesemaje. Huo mzigo wangu wa juzi, usione kimya, niko busy mpaka simu wakati mwingine naisahau. Umeona? So wakati mwingine najisahau hata kuwapostieni, mnisamee tu jamani. Kuna za 5,000, 3,000 na 1,500. Karibuni antibiotics za midomo yetu jamani. Tunawasaidia wafanyabiashara wa vyakula wasipate hasara kumwaga vyakula vyao kwa kukosa wateja. Hata kama chakula hakina testi hapa utakula tu, sio kujaza tu tumbo, utakula kwa testi masaa 3 baada ya kula, utamu upo ndani ya mdomo wako. Karibuni sana. Hizi ni moja ya sera ambazo yeye ameinadi pilipili yake ni antibiotics, na pia pilipili hii inawasaidia wafanyabiashara wa vyakula kuuza vyakula vizuri, kwa sababu chakula hata ukiweka pilipili lazima kiwe na testi, hata kama hakina testi. Amekuja hapa, nimeisave namba inaitwa Young, Mwalimu Namtike amesema hongera sana madam, hakika unaifanya. Naona mzigo kila siku unakuwa. Alianza zero. Nimependa eti antibiotics iwe mtu mwingine. Akaja huyu hapa aka comment tena, umeona eh? Wewe mwenyewe akajibu, umeona eh? Mambo bulibuli, kazi kazi mama. Umeona? Akatuma picha zake kama hizo, nitakuonyesha moja baada ya nyingine. Huyu ni Bi Asia, amejiajiri kwa kupitia biashara ya pilipili. Ni wakati wako wewe kujiunga na madarasa yetu ya WhatsApp ujifunze usindikaji wa pilipili, utafanya vizuri sana. Karibu sana. Take the common things and make it special. Chukua kitu cha kawaida kifanye kwenye hali isiyokuwa ya kawaida. Naitwa Mwalimu Saranga kutoka Sunrise, ujasiriamali ni ajira. Bye bye.